Gamondi atangaza balaa zito kimataifa. Huku akijiandaa kuwavaa Mtibwa Sugar Jumamosi kwenye Ligi Kuu Bara, kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi ameweka wazi kuwa wanakuja na mpango kazi mpya kwa ajili ya kuhakikisha wanapata matokeo kwenye mechi za Ligi ya Mabingwa Afrika. Timu hiyo katika hatua ya makundi baada ya kucheza mechi tatu imeambulia pointi 2 tu na safu ya ushambuliaji imefanikiwa kutupia mabao mawili. Kwa upande wa safu ya ulinzi inayoongozwa na Dickson Job iliruhusu mabao 5. Kocha huyo amesema kuwa kinachotakiwa katika mashindano ya kimataifa ni utulivu kwenye kutimiza majukumu na kucheza kwa kujiamini. Na nukuu maneno yake: "Ninawapongeza wachezaji kwa namna ambavyo wanajituma katika mechi zetu. Kikubwa kwenye mashindano ya kimataifa ni kuwa watulivu na kupunguza makosa kwenye mchezo husika. Tuna kazi kubwa kupata matokeo uwanjani. Inawezekana kutokana na uwezo wa wachezaji waliopo, lakini bado tunapaswa kupunguza makosa kwenye eneo la uwanja na haya yote tutafanyia kazi eneo la mazoezi, amesema Gamondi. Mchezo ujao wa Gamondi ni wa ligi ambapo watacheza na Mtibwa Sugar katika uwanja Azam Complex jijini Dar es Salaam. Maxi Nzengeli atoa tamko jipya Yanga. Kiungo mshambuliaji wa Yanga Maxi Mpia Nzengeli amesema kuwa licha ya kutokupata ushindi katika michezo iliyopita ya Ligi ya Mabingwa Afrika, lakini bado anayo nafasi ya kushinda michezo ijayo na kufuzu kwenda katika hatua inayofuata ya michuano hiyo. Maxi Nzengeli katika michezo yote ya makundi ambayo ameichezea Yanga ameshindwa kufunga bao lolote, tofauti na kwenye michezo ya Ligi Kuu Bara ambapo amefanikiwa kuifungia Yanga mabao 7. Max amesema kuwa michezo ijayo ambayo imesalia wataitumia vyema katika kuhakikisha kuwa wanapambania kupata ushindi ili waweze kuvuka hatua hii ya makundi na kwenda katika hatua ambayo inayofuata ya michuano hiyo. Na nukuu maneno yake: "Ndiyo haijawa nzuri kwetu kushindwa kupata ushindi katika mchezo wowote kati ya michezo mitatu ambayo imepita. Hilo jambo linatuumiza kama wachezaji. Jambo lingine ni kuwa katika nafasi ya mwisho kwenye kundi letu, hili pia linatuumiza haswa. Kikubwa kwa sasa ni kutokukata tamaa, kwani naamini kuwa bado tunayo nafasi nzuri kuhakikisha kuwa tunafanya vyema katika michezo ijayo, kushinda katika kila mchezo. Ninaamini nafasi ya kufuzu bado ipo kwa kuwa tunaona ugumu wa kundi letu, lakini kuhakikishie kuwa hatujakata tamaa sisi kama wachezaji, amesema Maxi Nzengeli. Langu jina ni Sanifa Khalifa na hii ni Spotika Online TV.